See the sunset, slow ears to hear what I know. Oh God, forgive me when I was.
على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. صدق الله العظيم. Tunamsifu Allah na kumtukuza kama inavyostahiki kumsifu na kumtukuza. Pia tunaomba baraka na amani ziwaendee waja wake wema aliowachagua, nao ni mitume wake na manabii wake. Na Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, Allah huchagua wajumbe na mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa watu. Kwa hiyo salamu na amani zimwendee bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla, kuanzia mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Ndugu Waislamu, tukikusalimuni kwa salamu ya amani, salamu inayotoka kwake yeye Ar-Rahman, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Hapa tukiwa tuna baba zetu, tuna wazee wetu, tuna mama zetu, tuna kaka zetu, tuna dada zetu, pia tuna watoto wetu. Lakini kwa utulivu wenu mliotuonesha na hadi kupewa nafasi hii kuzungumza mbele yenu, na mko wengi ambao mmenizidi mimi umri, lakini haikuwa kwa ujanja, bali ni imetokea fursa tu, nimesimamishwa kufikisha sehemu katika dini yetu. Lakini pia ni kutokana na kwamba sisi kwenu nyinyi ni wageni, wengi hapa ni wenyeji na sisi ni wageni, tumetoka Dar es Salaam. Na kwa kuwa mgeni anapokuja, dini yetu inatufundisha kumkirimu, na hii ni sehemu ya ikram, kusikiliza sehemu au ujumbe ambao tumeuleta kwenu nyinyi, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Hata akija hapa Mchina, akija hapa mzungu, akija Muhindi, lakini waumini wote ni ndugu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika yatupasa tutambue, kila Muislamu atambue katika zama tulizopo ya kwamba zama zimekwisha, na ulimwengu huu tunaoishi umegawanyika katika zama mbili. Kuna awwalu zaman na akhiru zaman. Awwalu zaman yani zama za mwanzo wa ulimwengu, na akhiru zaman ni zama za mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo yatakikana kila mtu ajifahamu, je, yupo katika zama zipi? Zama za mwanzo au za mwisho? Na pia tufahamu kwamba kila chenye mwanzo kina mwisho, ipo siku kitaondoka. Na alhamdulillah, hutuba yetu ya leo khatibu ametuambia kwamba upo mwisho kila mtu utamfikia, ambaye ni mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu ataondoka. Lakini upo zaidi ya mwisho ambaye tunaujua sisi kwa wingi, mwisho wa kufa. Upo mwisho wa ulimwengu, kwa kuwa walakum fil ardi mustaqarr wa mata'un ila hin. Allah anamwambia Adam baada ya kumteremsha, maisha yenu yatakuwemo katika ardhi na starehe zenu mpaka muda utakapofika muda wa mwisho. Ipo siku hii dunia itaondoka. Yauma tubaddalu al-ard ghaira al-ard was-samawat, siku ambapo tutaibadilisha ardhi ikawa mfano mwingine na mbingu pia tukazibadilisha. Tunaongelea siku ya mwisho ya kiyama, lakini kabla ya kiyama kufika kuna mwisho mwingine ambao unakaribia mwisho wa ulimwengu ambaye tunaita akhiru zaman, zama za mwisho. Haina shaka kwamba sisi tunaishi katika zama za mwisho, kwa sababu huu ndio umma wa mwisho. Hakuna nabii mwingine atakayekuja baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni mmoja tu aliyebakia ambaye atarudi, ambaye ni Nabii Isa alayhi salam. Alikuja kama nabii, Allah akamuondosha kama nabii na atarudi kama nabii. Kwa hiyo sisi ndio umma wa mwisho. Je, ni mambo gani yatatokea katika zama za mwisho? Lakini Allah anatukumbusha katika Qur'an, Suratul Anbiya, Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Watu zama imekaribia watu kuhesabiwa kwao, lakini wao wako katika mughafala, wameghafilika, wamejisahau, wakifanya upuuzi, hali ya kuwa kuhesabiwa kwao kumekaribia.
Allah.
Lakini pia Suratu Muhammad Allah akatuambia, fahal yanzuruna illa saa an ta'tiyahum baghta, hivi kwani wanangoja nini isipokuwa saa iwajie kwa ghafla, iwajie tu kiama kwa ghafla. Faqad jaa ashratuha, ili hali ishara zake alama zake zimekwisha kujieni. Fa anna lahum idha jaahum dhikrahum, itakuwa kuna faida gani kwa wao endapo watakumbuka kipindi hiko wakati muda umeshafika. Kwa hiyo Allah akaziweka alama hizi kwa ajili ya kutukumbusha sisi kwamba zama zimekwisha.
Right.
Kwenye mabarabara tunawekewa alama kwamba labda kuna kona hapa, kuna mlima, unawekewa ishara kuonyesha hapa kuna kona. Lakini ukiipuuzia ile ishara kwa aliyeiweka ukaona hakuwa na maana, utajikuta wewe umenyosha ukaingia kwenye bonde.
Naam.
Kwa hiyo Allah ameziweka ishara kwa faida kubwa kwetu sisi kutukumbusha. Hatujui lini mwisho wa ulimwengu. Inna Allaha indahu ilmu saa, elimu ya saa mwisho wa ulimwengu ni lini iko kwa nani? Kwa Allah. Lakini tunajua dalili za kukaribia mwisho huo wa ulimwengu.
Naam.
Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutajia dalili nyingi sana, miongoni khatibu pia alizizungumza, lakini tukumbuke katika hadithi Anas ibn Malik akisema, nitakusimulieni hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo hatopata kukusimulieni mtu mwingine isipokuwa mimi baada yangu mimi. Akasema, min ashrati saa, miongoni mwa alama za saa, ayaqilla alilm, kupungua kwa elimu, au ayurfaa alilmu, au elimu itanyanyuliwa, wayadhhara aljahl, na ujinga utakithiri. Emfikiria ulimwengu wa leo, tuna maprofesa wangapi? Vyuo vyetu leo hii vinazalisha wasomi wangapi? Wasomi katika uchumi, wasomi katika kilimo, wasomi katika mambo ya kisheria, yaani kila nyanja tuna wasomi wengi. Lakini mbona dunia yetu tukiitazama tunaona kwamba dunia inazidi kuwa katika changamoto nyingi, njaa ndo inazidi, vita vinazidi kila sehemu, hali ya maisha ya watu inazidi kuwa ngumu. Mbona elimu inakuwa haina msaada? Inna min ashrati saa an yurfaa alilm, elimu itanyanyuliwa. Kwa sababu tukumbuke ni elimu gani inazungumziwa hapa. Wengi tunaenda shule, elimu gani inazungumziwa? Ipo elimu, kuna elimu ya kisekula kama tunavyofahamu, lakini ipo elimu ya kumtambua Allah ambaye ni muumba mbingu na ardhi. Ujinga utakithiri, lakini zaidi ya hapo Mtume akaendelea akasema, wayadhhara zina, na zinaa itadhihiri, au katika hadithi nyingine zinaa itakithiri.
Right.
Haihitaji dalili leo hii. Huenda hapa alhamdulillah, unajua maeneo yanatofautiana. Hapa inaweza kuwa ni alhamdulillah, lakini kuna sehemu ukienda ni mtihani zaidi. Kwa hiyo ni dalili pia zinadhihirika.
Right.
Lakini Mtume akaendelea akasema, wayaqilla rijal, wanaume watapungua, watakthura nisa, na wanawake watakithiri, watakuwa wengi, hatta yakuna li 50 mraa, mpaka itafika kwa wanawake 50 alqayyimu alwahid, mwanamume mmoja awasimamie wanawake 50.
Allahu Akbar.
Ni kitu gani kitapelekea idadi ya wanaume kupungua? Hili ni somo zito ndugu zangu, ni somo zito latakikana wewe utafakari, hivi ni sababu gani itapelekea idadi ya wanaume kupungua na wanawake kuongezeka? Kwa hiyo kuna mlango wa elimu unaitwa mlango wa ilmu akhiri zaman, elimu ya zama Mwisho ambayo ndio inaelezea mambo haya, na hatutaweza kuzungumza yote, lakini kwa uchache tukumbushane pia, zama tulizopo kuna fitna nyingi.
Allah.
Hotuba yetu pia iligusia leo hii tuna majanga mengi yanakuja, maradhi. Kwa mfano haya maradhi yaliyokuja, maradhi ya korona, maradhi ambayo yameutikisa ulimwengu, haijawahi kupata ulimwengu toka aliposimama hapa alipotua baba yetu Adam alayhi salam mpaka sasa hivi tunapozungumza, haijawahi kutokea maradhi yakasimamisha ulimwengu mzima, shughuli za ulimwengu zote zikasimama, hakuna kusafiri, hakuna kutoka majumbani kwenda kuswali.
Naam. Naam. Ndio.
Yaani ni mambo mengi, haihitaji maelezo.
Naam.
Huu ndio ugonjwa wa kipekee ambao umeutikisa ulimwengu, lakini tufahamu ya kwamba huu ugonjwa pia ipo sinema ilichezwa, sinema ambayo ilionyesha maradhi yametoka nchini China mwaka 2011 ilichezwa hiyo sinema inaitwa Contagion.
Ndio.
Lakini maradhi yanasambaa kwa hali ya kugusa, mtu anagusa anapata maradhi, mtu anagusa anapata maradhi. Unashangaa inawezekanaje tukio kama hili watu kisha shughuli zote za kiulimwengu zikasimama? Inawezekanaje tukio kama hili linachezwa alafu leo hii ndio hilo hilo linalotokea? Hawa watu walijuaje? Unaanza kupata kwa mtu mwenye kutafakari, anaweza akajiuliza, huenda kuna watu wanahusika labda pengine katika haya maradhi. Maana siku hizi kuna maradhi ya maabara, maradhi ya kibiolojia yanatengenezwa kwenye maabara, na aliyeleta ana ajenda gani? Kwa hilo pia ni somo refu, lakini tukumbuke haya maradhi kwa kuwa yametikisa ulimwengu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi akimwambia sahaba katika vita vya Tabuk, sahaba huyu Auf ibn Malik akamwambia, udud sita, hesabu mambo sita, baina yadai saa, kabla haijafika saa ya Kiyama. Akamwambia mauti, jambo la kwanza, kifo changu mimi. Nabii Muhammad anasema nikifa mimi, basi jua kwamba saa ya Kiyama imekaribia. Thumma fathu Baitul Maqdis, kisha kugombolewa kwa mji wa Jerusalem au Baitul Maqdis. Baitul Maqdis itagombolewa. Kisha akasema thumma mutanun, kisha itakuja ugonjwa wa tauni, ya'khudhu fikum kabu'asil ghanam, utakuchoteni kwa wingi kwa namba kama vile unavyochota kondoo. Kondoo anakufa kwa ugonjwa. Hadithi iko kwenye Sahihu al-Bukhari. Mtakufa kama anavyokufa kondoo kwa ugonjwa. Huenda huu ni mwanzo, hatujui kinachokuja zaidi. Ndio maana tukasema tuko katika zama ngumu, zama ambazo mwanadamu itafika kipindi, katika hadithi Sahihu al-Bukhari, mtu atapita kwenye kaburi atasema, atagaragara juu, atasema wallahi, lau mimi ningekuwa sehemu ile, ningekuwa chini ya lile, yaani mimi ndo ningekuwa chini, kutokana na misukosuko itakapokuwa ni migumu.
Ndio.
Hatujui nini kinakuja mbele, lakini kama sisi umma huu ambaye tunafuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad katuacha na vitu vingi, katuacha na Qur'an, kitabullah, kitabu cha Allah, na katuacha na hadithi.
Naam.
Tukitumia vitu hivi, anasema hamwezi mkapotea abadan, tutaweza kujua tuko wapi na tufanye nini. Kwa hiyo tukiangalia, tugusie kidogo tu katika haya maradhi yakafikia kupelekea ibada tukufu, ibada kongwe aliyasisi baba yetu Ibrahim alayhi salam kwa muda wa miaka 1000. Kisha akaambiwa waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu kuja hija, kuja kuhiji. Yatuka rijala, watakujia watu kutoka sehemu mbalimbali, wana vipando vyao, wamechoka. Ibada ile imeendelea kwa muda wa miaka mingi. Inaweza ikatokea iliwahi kusimama, lakini sisi tunazungumzia sasa hivi. Kama iliwahi kutokea kusimama na dalili zipo, sisi tunazungumzia sasa hivi. Mwaka huu hatutegemei kama itatokea ibada ya kwenda kuhiji. Umra tayari imefanyaje? Imesimamishwa. Je, tunaweza kupata maelezo gani kutoka katika hadithi au Qur'an? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kitabul Hajj, kitabu cha hija, Sahihu al-Bukhari, msimulizi wa hadithi Abu Sa'id al-Khudri anasema, Mtume anasema la yuhajjanna al-bait wala yu'tamaran ba'da khuruji Ya'juj wa Ma'juj, watu wataendelea kufanya hija katika nyumba hii Al-Kaaba, na watu wataendelea kufanya umra katika nyumba hii Al-Kaaba baada khuruji Ya'juj wa Ma'juj, hata baada ya kuachiwa viumbe wanaitwa Ya'juj na Ma'juj, ambaye hawa viumbe pia ni dalili ya kiyama. Lakini hadithi ikaendelea, Shu'ba akamalizia katika ile hadithi akasema, la taqumu saatu hatta la yuhajja albayt, haitasimama saa ya kiyama mpaka hija itakapoachwa katika nyumba hii. Yani ni maneno ya Mtume kwamba ipo siku hija itasimama, itaachwa katika nyumba hii. Je, sasa hivi hija ipo haipo? Hija ipo haipo? Haipo. Hatujui tunaelekea wapi. Lakini cha ajabu zaidi, ibada ya swala ambayo imekuwa ni ibada kongwe na ibada tukufu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameamshwa usiku, kapelekwa mbingu ya saba, kaenda kwenye arshi, anazungumza yeye baina yake na Allah, kisha Allah anamkabidhi sala atuletee sisi. Stori ndefu. Kila akienda amekabidhiwa swala 50, kila akienda anarudi anatupunguzia, anaenda anarudi anatupunguzia. Karudi Maka pale, ibada ya swala haikufanyika pale Maka. Baada ya kurudi Maka, baada ya kurudi alikuwa yuko Maka, lakini ibada ya swala ya jamaa haikufanyika Maka. Kwa sababu gani? Ilikuwa jamaa hakuna jamaa kwa sababu bado Waislamu hawana nguvu. Swala ya jamaa ya kwanza inafanyika baada ya kutoka kugura, wanasema watu wa Kenya, au kutoka kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Swala ya kwanza ya kuasisiwa, na pia na swala ya Jumaa ikapatikana. Lakini swala ya jamaa ina sharti zake pia. Kwa utukufu wa hii swala, swala hii endapo inakosekana, kuna dharura zimetokea ambazo zinakupelekeni nyinyi kuto kuifanya swala ya Jumaa au swala ya jamaa msikitini. Dharura ya kisheria inatambulika kwamba mtafanya swala nyumbani kwenu, na haya yalitokea kwamba inapotokea dharura, sallu fi buyutikum, muadhin atasema swalini majumbani mwenu. Lakini kulikoni kufikia ya kwamba leo hii tukagawanyika, tukapoteza uhalisia wa swala ya jamaa, muunganiko na mshikamano baina ya umma. Ni aula kuswali majumbani kulikoni kuivunja sheria, kwa sababu hotuba yetu pia iligusia swala la bid'a. Alizungumza katibu, bid'a zitakuja nyingi, lakini tukumbuke kwamba pia siku ya Kiyama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa yuko katika, ameshika jagi, watu wana kiu, na kile kiu ukipata yale maji yakikunywesha kile kiu hautasikia kiu tena abadan. Watu wataenda makundi makundi, utafika watu wengine watazuiliwa. Allah atamzuia Nabii Muhammad, usiwape maji hao. Allah situjalie miongoni mwao. Kisha akasema Nabii Muhammad, kwa nini unanikataza na ile hali hawa ni watu wangu, ni wafasi wangu? Walisema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah anamwambia suhqan, anaambia laiti kama ungeona jinsi walivyobadilisha dini, walibadilisha dini baada yako. Tusibadilishe dini yetu. Maradhi sio sababu ya kubadilisha dini yetu, dharura za kisheria zinatambuliwa. Kwa hiyo Mtume anasema suhqan suhqan liman badala, wawe mbali na rehema hii wale wenye kubadilisha. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba zama tulizopo ni zama ngumu. Wapi tunaelekea? Maradhi yako mengi. Kwa hiyo kama haya maradhi yalikuja, huu ulikuwa ni mwanzo. Kama mtu aliweza kutengeneza maradhi akaleta, bimaana na baadaye pia huenda akaleta mengine, kwa sababu kuna ajenda ambazo zinabidi zitimie.
Ni maradhi gani? Maradhi yatakuja, yatakuchoteni kwa namba nyingi kama anavyoondoa kondoo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba ili uwe sehemu salama, kwanza turudi katika dini yetu, tutafute maelezo yaliyopo katika Qur'an na yaliyopo katika hadithi yanayohusiana na zama tulizopo, ili tuweze kufaulu, kwa sababu kama hatutotoa mwongozo katika dini yetu tutaingia katika shimo, tutashindwa kujua wapi tuelekee. Kwa hiyo turudi katika dini yetu kuweza kutafuta maelezo yanayoelezea uhalisia wa ulimwengu tulioko nao katika zama hizi. Lakini kwa sababu ya mitihani mingi itakayokuja, walau waliopo katika sehemu salama, kama utakuwa katika sehemu katika dunia hii ambapo watu hawahitajiki kuvaa maski za ukoani, kama uko sehemu hiyo kidogo wewe umenusurika. Kama uko katika sehemu ambapo mtu hahitajiki kuvaa gloves katika mikono yake isipokuwa katika kipindi cha baridi, wewe umenusurika kidogo, uko katika sehemu salama. Lakini zaidi ya hapo, Mtume akasema zitakuja kipindi yushiku ayakuna khaira mali muslim, itafika kipindi bora ya mali kwa Muislamu ghanam, ni kondoo wake au mbuzi wake, akawachukua akaenda kwenye ncha za milima wa mawaqi alqitri, au sehemu ambapo mvua zinanyesha. Yafirru bidinihi min alfitan, anakimbia na dini yake kutokana na fitna zilivyoukumba ulimwengu. Anaikimbiza imani yake, anakimbiza dini yake kutokana na fitna zilivyoenea ulimwenguni. Hutuba yetu iligusia neno la fitna kwamba zitakuja kukithiri, na Allah anasema katika Qur'an, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, na iogopeni fitna ambayo haitawakumba wale waliodhulumu tu miongoni, yani peke yao, lakini itakukumbeni nyinyi nyote. Kwa hiyo fitna, suluhisho ya fitna sio kukaa wewe ukiona fitna. Suluhisho la fitna ni kuikimbia. Wattaqu fitna, iogopeni fitna. Fitna tunaikimbizaje? Yafirru bidinihi min alfitan, anakimbiza dini yake kutokana na fitna, anaenda kwenye milima au sehemu ambapo mvua zinanyesha. Sasa huu ulikuwa ni uchache katika kujaribu kuamshana nyoyo zetu, tujue kwamba wakati umekwisha, turudi katika dini yetu, tushikamane pia katika dini yetu. Kipindi hiki mshikamano ndiyo jambo la muhimu sasa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema watu watakukusanyeni, yani mko katikati, wanakula kama wanavyomegeana sahani, watu wanachangia, wanakuchangieni.
Na hebu tupunguze mazungumzo mama, punguze mazungumzo kwa wa mawiza.
Maswahaba wakamwambia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amin qillatin minna yawmaidhin, hivi Mtume, ni kwa sababu kipindi hiko hadi watu wanatuchangia kama sahani, wanatugawa, ni kwa sababu sisi tutakuwa ni wachache? Akamwambia hapana, bal antum yawmaidhin kathir, nyinyi kipindi hiko mtakuwa ni wengi, walakin kaghusai sayl, mtakuwa kama wingi wa povu la bahari. Allah, Mtume akasema Allah ataingiza katika mioyo yenu alwahn, kitu kinaitwa alwahn, ambayo maswahaba akamwambia kweli wahni ni kitu gani? Akamwambia hubbul hayati wa karahiyatil maut, ni kupenda maisha ya dunia na kuchukia umauti. Hotuba yetu ilitukumbusha juu ya umauti, tutapenda maisha ya dunia na tutachukia umauti. Kwa hiyo kipindi hichi adui atakapotugawa akatuweka mbali, kitu cha kwanza Mtume alimuhusia Hudhaifa ibn al-Yaman, au katika riwaya iliyokuja ni Hudhaifa. Mtume akamwambia Hudhaifa, akimuuliza maswali mengi na hadithi ni ndefu, lakini tuchukue ile nukta ya mwisho ya muhimu. Akamwambia Mtume anamwambia itakuja kipindi duatu ila ala abwabi jahannam, watakuwepo watu wanalingania katika milango ya jahannam. Atakayeitikia dawa yao atashikwa atupiwe jahannam na hao watu. Hudhaifa anamwambia Mtume, sifhum lana, Tusifie hao watu wana sifa gani au walinganiaji? Akamwambia hum min jildatina, wanatokana na sisi, ni miongoni mwetu sisi. Wayatakallamuna bialsinatina, na wanazungumza kwa lugha yetu sisi, bimaana qala Allahu wa qala rasul.
Subhanallah. Allahu
Kisha akamwambia Mtume, unanishauri nini endapo ikinidiriki mimi katika zama hizo? Akamwambia shikamana na jamaa na imamu wao, shikamana na jamaa na imamu wao, umoja na mshikamano baina ya Waislamu. Hudhaifa anamwambia Mtume, je, ikiwa hakuna jamaa na imamu nifanye nini? Akamwambia nenda kaume kigogo cha mti, na hata ikiwezekana mauti ya akamwambia kwanza jiepushe na firqa zote hizo, jiepushe na hayo makundi yote, na ukaume kigogo cha mtende au kigogo cha mti, ikiwezekana mauti ya kukute wewe ukiwa katika hali hiyo, ukaishi maisha ya upweke ya kipekee yako, hiyo ndio itakuwa salama. Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa jamaa, huu ndio umuhimu wa swala ya jamaa.
Allahu.
Tuiheshimu swala ya jamaa. Inapotokea dharura ya kisheria inatambulika, swallu fi buyutikum, swalini majumbani mwenu kuliko kubadilisha. Kwa hiyo yako mengi, hatutaweza kuyazungumza yote, lakini tumuombe Allah atujalie umma huu, kwa wale ambao watawarehemu, atujalie tuzinduke, tuamke, tutafute maelezo yanayoelezea uhalisia wa ulimwengu katika zama tulizopo, na tuingize mapenzi ya dini yake. Lakini pia tumuombe atujalie, atupe umri ambao utakuwa ni umri wenye manufaa. Tumuombe atupe siha, afya ambazo zitakuwa ni afya zenye manufaa. Kwa uchache huu pia nikushukuruni kwa ukarimu wenu ndugu. Kwa hakika hii kwenu huku mna ukarimu mkubwa sana, na kwa kuwa sisi ni watu wa kuja na kuondoka, tunakushukuruni sana, lakini pia tunaombeni msituchoke. Siku nyingine naye pia tukija, mtupokee kama ndugu zenu katika imani. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.